Tusikubali amani ya nchi hii ikachezewa. Leo tumekaa Nyasa Hall kwa sababu taifa hili lina amani. Amani yetu itatusaidia kulinda na kuleta heshima na maendeleo ya kweli ndani ya taifa hili. CCM oye! Vijana hoye! Kwa hiyo amani ikawe ni wimbo wa kila mmoja miongoni mwenu. Lakini jambo lingine, vijana tupunguze kuchukiana. Chuki tuache. Kuna watu wanaweza kumchukia mtu bila sababu na hata hawamfahamu kabisa, ila mtu anakwambia huyu mjomba tu mimi simuelewi. Huyo mjomba umuelewi, mlikutana wapi? Tupunguze chuki. Nasisitiza, tupunguze nini? Chuki. Hazitusaidii. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa CCM anawapenda Watanzania wote sawa sawa. Piga makofi kwa Rais Samia. Kwa hiyo wasije watu wakavaa kilemba cha ukoka wakaona wao ni bora kuliko wengine. Hapana. Na Mheshimiwa Rais amesisitiza kwenye hotuba zake, vijana ni nguzo ninayoitegemea. Amesisitiza Mheshimiwa Rais, vijana jitokezeni kugombea. Na amesisitiza Mheshimiwa Rais akatuonya na kutuasa vijana tusikubali rushwa kipindi cha uchaguzi. Na mimi nitoe maelekezo yangu kwa katibu wa mkoa, mkurugenzi mkuu wa uchaguzi ndani ya mkoa huu. Elementi zozote au harufu ya rushwa ndani ya jumuiya nchi nzima, kwa mtendaji mwenye dhamana ya umoja wa vijana, hatua za kinidhamu zitachukuliwa bila kupepesa macho. Na vijana mkiombwa rushwa ya aina yoyote, ngono, pesa, toeni taarifa, halafu tuone mwisho wake ni nini. Wapo vijana hapa wa kiume lazima watoetoe pesa, walambelambe miguu ya watu. Hapana, sio jumuiya ambayo mimi ni katibu mkuu kwa sasa, marufuku. Na hilo nalolizungumza ninalimaanisha. Wengine wanaweza kujua ni bla bla. Sasa jaribu kulamba moto uone, ni marufuku. Na huu wito ni kwa watendaji wote hapa nchini wa umoja wa vijana. Haiwezekani watoto wa masikini wenye uwezo wakose nafasi kwa sababu ya mtu mmoja.